Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Deo Kabuteni, afisa mkuu wa kodi kutoka makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Moja ya majukumu ya TRA, majukumu hasa makuu ni kukadiria kodi, kukusanya kodi na vile vile kuhakikisha hiyo kodi inafika serikalini. Lakini pamoja na hayo tuna jukumu kubwa la kuelimisha walipa kodi wetu. Tumekuja hapa mkoani Geita katika ziara yetu hii tupo tunaelimisha mabadiliko ya sheria ya mwaka huu yaliyofanyika huko Dodoma. Tunataka wateja wetu yafahamu ili waweze kufanya shughuli zao vizuri na kulipa kodi zao sawa sawa. Mabadiliko hayo ni mengi. Kwa mfano, kwa haraka haraka, kuna bidhaa ambazo zimetolewa ushuru wa forodha, kuna bidhaa ambazo zimetolewa kodi ya ongezeko la thamani. Kuna kwa mfano sasa hivi sheria ya mwaka jana ilikuwa inamtaka mpangaji wa nyumba kuzuia 10%, lakini kutokana na usumbufu ulioonekana kwa mpangaji kwenye nyumba za makazi, sasa jukumu hilo limehamishiwa kwa mwenye nyumba mwenyewe. Sasa mwenye nyumba ndiye atakuwa anazuia hiyo na kusanya na kwenda kulipa mwenyewe. Kwa hiyo ndugu wapangaji wawe na amani. Vile vile serikali imetoa msamaha wa kodi kwenye watu wanaonunua nyumba ambazo ziko chini ya milioni 50, na hizi nyumba ni nyumba zile zinazojengwa na wale walioidhinishwa na serikali, kwa mfano National Housing na wengine, makampuni ambayo yote yameidhinishwa na serikali kwa ajili ya biashara hiyo, isipokuwa hizo nyumba hazizidi thamani ya shilingi milioni 50.
TRA tuna usiri mkubwa. Mfanyabiashara yoyote ambaye atatanzwa na kitu chochote ambacho kinahusiana na kodi anakaribishwa kuwaona ma managers. Kila kitu tutakiweka siri, haitakuwa na matatizo.
Kwa kifupi, kwa kweli kama wafanyabiashara kwanza tunafurahi sana kwa kikao hiki ambacho tumekifanya. Ni kama semina fupi ambayo tumepewa na TRA kwa ajili ya kutueleza serikali inataka nini na sisi tunapaswa kufanya nini. Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa semina hii, sababu tumejifunza vitu vingi na inaonyesha TRA ya sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Serikali na TRA ya sasa hivi iko tofauti kabisa na tulivyokuwa tunajua. Sasa hivi TRA kwa kweli wako vizuri. Tunaongea nao vizuri, wanatuelimisha vizuri, na hata sisi wenyewe wafanyabiashara tunawaelewa vizuri. Nafikiri kwa utaratibu huu serikali imefanya vizuri. Wamekuwa wadau wetu wakubwa ambao tuko karibu nao na tuendelee kuwa hivyo, sababu kipindi cha nyuma kidogo kwa kweli kulikuwa na utata kidogo kati ya wafanyabiashara pamoja na TRA, kama kulikuwa na uhasama vile, ilikuwa kama vita vile, lakini sasa hivi tunaona utaratibu uko vizuri kabisa. Nafikiri tutaenda vizuri na wafanyabiashara tu pia na wahamasisha nchi nzima kwa kweli tutekeleze jinsi TRA inavyotaka, sababu mapato ya serikali mwisho wa siku tunatakiwa tulipe mapato ya serikali ili serikali iweze kujiendesha na kutuhudumia wananchi kwa ujumla.
Faidika sana. Mimi nafikiri ambao hamkuwepo leo mmekosa mambo mengi sana. Mambo mengi yamezungumziwa. Tumezungumziwa suala la mapato kukadiriwa, lakini sisi ambao ni wenyeji kila siku huwa tunakuja darasani, huwa tunaelekezwa namna ya kila siku kuandika taarifa zetu za biashara, na ikifika labda mwisho wa mwezi una balance hesabu zako, matumizi yako na kila kitu, mwisho wa mwaka wala TRA hawapati shida. Unafikisha madaftari yako pale, wao wanafanyaje? Wanakukadiria mapato. Tofauti na kwamba wafanyabiashara wengi sisi huwa hatuandiki. Umeuza hauandiki, umetumia hauandiki. Kwa hiyo hata afisa akija dukani kwako, ye hawezi kuelewa, anaona duka limejaa, anaweza kusema hili duka lina milioni 20, kumbe duka lina milioni 5. Umelipanga tu katika upangaji wako. Lakini akiangalia taarifa zako za biashara na jinsi gani unavyotunza taarifa za biashara na akakagua mauzo yako, mimi nafikiria hakuna shida, hata kwenye kodi tunaweza kulipa rahisi sana. Mimi kama mwananchi au mfanyabiashara, ninawashauri sana wafanyabiashara kuhudhuria semina zinazoletwa.
Maana yake semina zote hizo ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Mabadiliko haya yanapotokea, kila mabadiliko huwa tunaletewa mabadiliko na tunaletewa semina. Ni vyema kabisa tuwe tunahudhuria semina hizo tunazoitwa nazo, maanake tunajifunza au tunafundishwa vitu vingi sana. Kama leo umeona watu wamejifunza vitu vingi sana kuhusu mashine. Mashine nitanunua mwenyewe, lakini hizo la mashine tumejifunza zamani sana, sio leo. Haya ni marudio tu kwamba mashine ni mashine ya serikali, sio ya kwako binafsi. Hatujaanza leo kujifunza kitu kama hiki. Ni kwamba shida kwa kweli, mimi binafsi kama Hanifa, mimi sisi wafanyabiashara binafsi sisi ni shida, lazima tukiri. Mwenyezi Mungu anasema panapozungumzwa ukweli, uongo utafanyaje? Utajitenga. Lakini sisi tuliokuja hapa leo tumevuna mambo mengi ya kuvuna. Tutawapelekea wenzetu na tutawashauri wenzetu kuja kwenye semina.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.